Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na leo hii nimekusogezea moja ya story ambayo hapo kipindi cha awali au kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa na uhusishwaji mkubwa sana kati ya nyota na raia wa nchini Kongo, namzungumzia Elia Mpanzu kuhusu kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, lakini tetesi hizo zilikuja kutokomea baada ya mchezaji huyo kusadikika kwamba alielekea Ulaya kwa ajili ya majaribio na kuweza kujiunga na klabu moja kubwa huko nchi za Ulaya. Kwa hiyo Elia Mpanzu ni kufahamisha kwamba amesharejea kwa Kongo ni baada tu ya kuelekea huko nchini Ulaya kwa ajili ya majaribio, na majaribio hayo yameonekana kufeli, na maana kwamba kiwango chake hakikuridhishwa na vilabu ambavyo vilikuwa vinamhitaji huko bara la Ulaya. Na ni kwamba Elia Mpanzu, na inasadikika kwamba kutoka chini ya carpet ni kwamba mchezaji huyo anahitaji kuja kucheza ligi ya Tanzania, na alihojiwa na moja ya chombo kikubwa cha habari na moja ya mwandishi wa habari kuwa nini hatima yake baada ya kurejea nchini Kongo, na majibu ambayo aliyatoa ni kwamba alidai ya kwamba anatamani sana na anahitaji kucheza katika ligi kuu ya Tanzania. Na ni kwamba mchezaji huyo ikumbuke kwamba kulikuwa na uhusishwaji mkubwa sana kuhusu kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, na Wekundu wa Msimbazi walikuwa wakimuhitaji sana Elia Mpanzu kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sport, lakini badala yake na baada ya taarifa hizo kuja kutokomea kwamba mchezaji huyo hayupo, na zinasadika kwamba baada ya Simba Sport kusikia kwamba mchezaji huyo amesharejea nchini Kongo, Wekundu wa Msimbazi wamemuwahi kwa ajili ya kuhitaji kufanya naye mazungumzo kadri inavyowezekana kwa ajili ya mchezaji huyo, wakimuhitaji ajiunge na Wekundu wa Msimbazi. Na ni kwamba mchezaji huyo inasadikika kwamba moja ya vilabu vikubwa, yani katika option yake ambayo vilabu anataka kuvichezea katika ligi kuu ya Tanzania bara, option namba 1 ni klabu ya Simba Sport, na ikumbukwe hapo awali walishawahi kufanya mazungumzo. Kwa hiyo hiki ambacho kinaenda kufanyika ni marudio tu kwa Simba kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, na nadhani tu wanatamatisha kile ambacho alisha kukizungumza kipindi hiko cha nyuma, kwa sababu tayari mchezaji huyo amekuwa na willing ya kucheza ligi kuu Tanzania bara, na moja ya klabu ambazo anahitaji kuzichezea ni pamoja na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kama uongozi wa Simba Sport umefanya mazungumzo na mchezaji huyo, huenda wakatamatisha kile ambacho kilikuwa kinahitajika kwa kipindi kirefu, na ni kwamba mchezaji huyo huenda tukamuona au tukamshuhudia katika ligi moja kubwa sana hapa Tanzania, nazungumzia NBC Premier League, ambayo ni ligi ambayo imekuwa ni kimbilio kwa baadhi ya wachezaji wengi sana wa kigeni baada ya ligi hii kupanda au kuongezeka au kuwa na ubora zaidi, ndicho ambacho kinapelekea wachezaji wengi wa